Yes, na uchambuzi wetu tuanzie kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Baraza la Usalama limeitisha kikao cha dharura kujadili yanayoendelea kule Rafah. Wanasema Israeli inaendelea kukumbwa na wimbi la shutuma kutoka katika jumuiya ya kimataifa kuhusiana na shambulizi lake ambalo maafisa wa Gaza wamesema liliwaua takribani watu 45. Baraza la Usalama limeitisha kikao cha dharura. Wanasema shambulizi hilo limesababisha moto mkubwa katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina. Israeli kupitia waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu imesema kwamba inachunguza tukio hilo aliloliita ni ajali ya kusikitisha na athari zake kwa raia. Jeshi la Israeli limesema shambulio hilo la Jumapili usiku kusini mwa Rafah liliwalenga na kuwaua maafisa wawili waandamizi wa Hamas, lakini pia lilisababisha moto ambao Wapalestina na nchi nyingine za Kiarabu zimelaani na kuliita ni tukio la mauaji ya kikatili. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kimataifa la Marekani amesema Israeli lazima ichukue tahadhari zote kuwalinda raia. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika Mashariki ya Kati Todd Ezey ameitaka Israeli kufanya uchunguzi wa kina na wa wazi kuhusu tukio hilo. Jeshi la Israeli limesema limeanzisha uchunguzi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amelaani shambulizi hilo akisema kwamba liliwalenga raia wasio na hatia ambao walikuwa wametafuta hifadhi kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda huo. Amesema hakuna mahali salama katika ukanda wa Gaza, ukatili huo lazima ukomeshwe. Baraza la Usalama limeitisha kikao cha dharura kujadili mashambulizi hayo. Na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kufanya mkutano wa baraza la Jumuiya ya Umoja wa Ulaya pamoja na Israeli ili kutathmini uzingatiaji wa Israeli wa makubaliano ya jumuiya hiyo ya wajibu wa haki za kibinadamu. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametangaza hatua hiyo mjini Brussels wakati akiongeza shinikizo dhidi ya Israeli kutii uamuzi kutoka katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ya kusitisha mashambulizi yake katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza. Borrell amesema kwamba inakwenda kinyume na uamuzi wa ICJ kwa kuongeza shughuli zake za kijeshi, mashambulizi ya mabomu na kuongeza idadi ya raia wanauawa na kujeruhiwa. Mkuu huyo wa sera za kigeni amesema mawaziri wa mambo ya kigeni wamemtaka apendekeze hatua nyingine zaidi kuhakikisha Israeli inatii uamuzi wa ICJ. Umoja wa Ulaya umeendelea kulaani mashambulizi ya kigaidi ya Hamas ya Oktoba 7 nchini Israeli ambayo yaliwaua zaidi ya watu 1200 na watu 250 kuchukuliwa mateka, lakini ukosoaji wa namna Israeli inavyoshambulia Gaza umekuwa ukiongezeka zaidi. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya pia walifanya mazungumzo yasiyo rasmi pamoja na waziri mwenzao kutoka Saudi Arabia, Jordan, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Qatar pamoja na katibu mkuu wa mataifa ya Jumuiya ya Kiarabu. Baada ya mkutano huo, Borrell alisema mawaziri kutoka katika mataifa ya Kiarabu walipendekeza kufanyika kongamano la kimataifa la kutekelezwa kwa suluhisho la mataifa mawili kwa mgogoro wa Israeli pamoja na Hamas. Mpenzi mtazamaji, tutoke kidogo kule Gaza tuende pia kule nchini Ukraini ambapo tunakwenda kukutana na rais huyu wa nchi hiyo ambaye amesema kwamba anahimiza nchi za magharibi kuishindikiza Urusi iingie kwenye mpango wa amani. Rais wa Ukraini Zelensky amewataka viongozi wa nchi za magharibi kushindikiza Urusi kuingia katika amani kwa kutumia njia zote zinazohitajika. Akizungumza nchini Spain, Zelensky amesema kuna haja ya kuwa na shuruti inaonekana ya Urusi ambayo ilikuwa inataka kuharibu Ukraini na kusonga mbele. Bwana Zelensky amekuwa akisema kwa muda mrefu hatajadiliana na Urusi moja kwa moja hadi majeshi ya Moscow yaondoke katika maeneo yote ya Ukraini ikiwa pamoja na Crimea. Wito wake hata hivyo unakuja wakati Urusi inapata mafanikio dhidi ya Ukraini huku Kiev ikikabiliwa na uhaba wa silaha zinazotolewa na nchi za magharibi. Rais Zelensky amesema Urusi ilikuwa ikidondosha mabomu karibia 3200 ya angani yalikuwa yakiongozwa dhidi ya Ukraini kila mwezi. Anasema kwamba unapambanaje na hilo?
Aliwauliza waandishi wa habari mjini Madrid ambapo alikutana na waziri mkuu Pedro Sánchez. Wanasema kiongozi huyo wa Ukraine alikataa wazo la kuialika Urusi kwenye mkutano wa kilele wa amani uliopangwa kufanyika nchini Uswizi mwezi ujao. Mkutano huo unatarajiwa kujumuisha wawakilishi wa zaidi ya nchi 90. Msemaji wa Crimea amesema rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kwa mazungumzo, lakini kufikia malengo ambayo sasa yanafikiwa kupitia operesheni maalum ya kijeshi kama Urusi inavyoelezea vita vya Ukraini. Mjini Madrid, Zelensky aliwataka viongozi wa nchi za magharibi kuondoa marufuku ya silaha zilizotolewa kutumika kushambulia eneo linalotambulika kimataifa la Urusi. Nchi nyingi za magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani zimesisitiza kwamba Kiev inalenga mashambulizi yake kwa vikosi vya Kirusi vinavyokalia eneo la Ukraine. Tunahitaji kufanya kazi pamoja na kuweka shinikizo sio tu kwa Urusi lakini pia kwa kushirikiana na washirika wetu kutupa fursa ya kujilinda dhidi ya Urusi, kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Moja ya masharti ya kupokea msaada wa mabilioni ya paundi kutoka kwa washirika wa magharibi ni kwa Kiev kuelezea maono yake ya jinsi vita vinavyopaswa kumalizika. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambayo inaendelea kule nchini Misri, ambapo tunaambiwa mahakama ya Misri imeidhinisha kifungo cha mwanasiasa maarufu. Mahakama ya rufaa nchini Misri imeidhinisha hukumu ya kifungo cha mwaka mmoja jela dhidi ya mwanaharakati maarufu wa kisiasa aliyejaribu kumpinga Rais Abdel Fattah katika uchaguzi wa mwaka wa 2023. Mgombea wa zamani wa urais Ahmed Atanaya aliwekwa kizuizini na vikosi vya usalama katika mahakama hiyo mjini Cairo baada ya uamuzi huo. Wakili wake ameyasema hayo. Jamaa huyo alipatikana na hatia ya kuhukumiwa Februari 2024 pamoja na wasaidizi wake 22 akiwamo msimamizi wa kampeni zake kwa mashtaka ya kusambaza fomu zilizohusishwa kuidhinisha kugombea kwake. Mahakama hiyo pia ilimzuia mwanasiasa huyo kushiriki uchaguzi wa kitaifa kwa miaka 5 ijayo. Mwanasiasa huyo alikuwa ameachiliwa kwa dhamana wakati kesi hiyo ilipokatiwa rufaa. Mwanasiasa huyo ambaye alionekana na wengi kuwa ni mgombea halisi wa upinzani alijiondoa katika mbio za urais mwaka jana baada ya kushindwa kupata idadi ya sahihi kutoka kwa wapiga kura inayohitajika ili kupewa uteuzi. Sisi alishinda karibu 90% ya kura kwa mujibu ya tume ya kitaifa ya uchaguzi nchini Misri, na alishinda muhula wa tatu madarakani ambao utakamilika mwaka wa 2030. Kule Chadi tunaambiwa nchi hiyo imetangaza serikali mpya baada ya utawala wa kijeshi. Waziri mkuu mpya wa Chadi Ameenah Halima ametangaza serikali yake ya kwanza. Hii inaashiria kumalizika kwa miaka 3 ya utawala wa kijeshi katika taifa hilo katika janga. Balozi huyo wa zamani nchini China ameteuliwa wiki iliyopita muda mfupi tu kabla ya kiongozi wa kijeshi Jenerali Idriss Déby kuapishwa kuwa rais baada ya ushindi katika uchaguzi uliopingwa na upinzani. Mawaziri waandamizi wengi wao ni washirika wa Rais Deby walijumuishwa katika baraza la mawaziri lililotangazwa kwenye televisheni ya taifa. Serikali hiyo itakuwa na mawaziri 35 ambapo 23 kati yao walihudumu katika serikali ya awali ya Idriss Déby. Mtangulizi wa waziri mkuu Bwana Succès Masra aligombea urais mapema mwezi huu lakini akashindwa na Deby. Mchumi huyo alikuwa amemaliza miezi 4 pekee katika wadhifa huo. Hakuna mawaziri kutoka katika chama chake waliobakishwa katika serikali mpya. Deby alishinda 61% ya kura katika uchaguzi wa Mei 6 ambao mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali yalisema haukuwa huru na wa haki.